Ni matumaini yangu umeamka vema ewe mtazamaji wangu, ujambo na karibu kwenye habari za michezo. Nikupe matokeo ya ligi mbalimbali hiyo hapo jana, ambapo kwenye England FA Cup Port Vale walimpiga Bristol bao 1-0. Kwenye matokeo ya EPL ni kwamba Bournemouth na Brentford walitoka sare tasa, huku Everton wakimtandika mwana Burnley mabao 2-0. Nao Sunderland wakamlaza Leeds bao 1-0, huku Wolverhampton the Wanderers wakiwashangaza Liverpool kwa kuwapiga mabao 2-1. Kwenye Coupe de France ni kwamba Strasbourg ilimpiga Reims mabao 2-1, huku kwenye Copa del Rey Barcelona ikimpiga Atletico Madrid mabao 3-0. Lakini Atletico Madrid wakaendelea mbele kwa kuwa kwenye mkondo wa kwanza walimtandika Barcelona mabao 4-0. Kwenye Coppa Italia ni kwamba Como na Inter Milan ilitoka sare ya kutokufungana. Nikupe msimamo wa ligi ya EPL leo baada ya mechi za jana kugaragazwa. Arsenal wanaongoza kwa alama 64 wakifuatwa na Manchester City yake Pep Guardiola kwa alama 59, huku Man United yake Carrick ikikuja watatu kwa alama 51. Wanne ni Aston Villa kwa alama 50 hiyo hiyo na moja, huku Liverpool baada ya kutandikwa wakikuja watano kwa alama 48, huku nao Chelsea wakifunga sita bora kwa alama 45. Nikupe mechi za leo. Kwenye Kenyan Premier League patachezwa mechi moja, huku mnamo wa saa 9 kamili Nairobi United wakimkaribisha KCB. Kwenye Spanish La Liga ni kwamba Rayo Vallecano watacheza na Real Oviedo mwendo wa saa 3 usiku, huku kwenye German Bundesliga Hamburger SV wakicheza na Leverkusen mwendo wa saa 4:30. Kwenye Coupe de France ni kwamba Lorient watamalizana udhia na Nice mwendo wa saa 3 na nusu, mwendo wa saa 4:30 usiku, huku Marseille wakicheza na Toulouse mwendo wa saa 5 kamili usiku. Kwenye EPL ni kwamba leo zitaragazwa mechi kadha wa kadha, huku saa 4:30 Aston Villa ikimkaribisha mwana Blues kwa maana ya Chelsea. Saa 4 hiyo na nusu Brighton watamkaribisha mabingwa watarajiwa wa ligi hiyo vijana wake Mikel Arteta Arsenal, huku Fulham wakimalizana udhia na West Ham. Nao Manchester City wabishane na Nottingham Forest, huku Newcastle United wakimkaribisha mwana Man United. Kwenye Copa del Rey ni kwamba Real Sociedad watacheza na Athletic Club, nako kule Italia, Coppa Italia, Lazio wacheze na Atalanta mwendo wa saa 5. Kwenye uhamisho wa wachezaji ni kwamba mshambuliaji wa Brazil na Real Madrid Rodrygo aliweza kupata jeraha la mishipa ya anterior cruciate ama ukipenda ACL injury, na atakuwa nje kwa mechi zilizobaki za Real Madrid na huenda akakosa pia kombe la dunia mwishoni mwa mwaka huu. Tunamwombea afueni haraka mshambuliaji Rodrygo. Huku kwingineko Cristiano Ronaldo pia alipata jeraha la nyuma la Cristiano Ronaldo alipata jeraha la nyama za nyuma ya miguu almaarufu hamstring, huku akitumikia klabu hiyo dhidi ya Al Wehda kule Saudi Arabia. Nimalizie na aliyekuwa mshambuliaji wa Arsenal na Ufaransa Patrick Vieira ambaye anaamini timu hiyo ya England wakishinda ligi, wakibeba ligi mwaka huu huenda wakafanya hivyo kwa mara kwa mara, kwa maana timu hiyo kile inachokosa ni kile kinachojulikana kwa kimombo confidence, huku kuwa Arsenal wakiweza kubeba ligi hiyo wataweza kukuwa na confidence kubwa ya kuenda kufanya hivyo tena na tena. Kutoka viwanjani nayo tuko sasa. Jina langu ni Mie Kelfa Rodri